Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Mtazamaji, bado tunaendelea na makala zetu za uwekezaji na wawekezaji katika nyanja mbalimbali za kiuchumi kwa malengo ya kuhamasisha uwekezaji kwa wawekezaji wakubwa na wadogo hapa nchini. Dhima iliyonayo serikali ya awamu ya tano kwa Tanzania ni hamasa ya ongezeko la uchumi wa nchi kwa nia ya kufikia lengo la uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 na kuwa Tanzania ya viwanda. Kiwanda kipya cha maji cha TUKUYU SPRINGS Water kilichopo katika kijiji cha Kibisi Tukuyu wilayani Rungwe mkoani Mbeya kimeendelea kuboresha uzalishaji wake kwa nia ya kuwafikia walaji tofauti wa bidhaa yake ya maji safi ya kunywa. Godfrey Mwanangwaru ndiye meneja uzalishaji maji katika kiwanda cha TUKUYU SPRINGS Water. Anaeleza namna kiwanda hicho kinavyoendelea kuboresha mahitaji kwa walaji.
Leo tunaonesha mashine mpya ambayo ni filling line ya maji makubwa, maji line ambayo inazalisha kuanzia lita 5, lita 10, lita 15 hadi lita 20. Line hii ni mpya, ina uwezo mkubwa wa kuzalisha chupa nyingi kwa muda mfupi, na hivyo itawezesha kukidhi mahitaji ya wateja wetu katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Leo tunazalisha chupa za lita 20, kwa hiyo tunaziweka hapa kwenye mkanda wetu tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kwenye process nyingine. Sehemu hii chupa inaoshwa ndani ili kuondoa ule uchafu chafu na vumbi. Japokuwa chupa ni mpya na ni safi, lakini lazima tuhakikishe inaoshwa kwa kutumia maji safi na salama ili iweze kwenda katika hatua nyingine. Hatua inayofuata ni filling, sehemu ambapo tunajaza maji yetu kwa ujazo maalum kabisa ambao tumeupima kwamba ni lita 20. Mashine yetu inajaza automatically lita 20. Ikishakamilisha, maji yanahama yanaenda stage nyingine kwa ajili ya kuwekewa mifuniko. Hiyo stage ni capping, maana yake inawekewa mifuniko alafu mfuniko unabanwa na mashine automatically. Hivyo haturuhusu mtu kutumia nyenzo zake zozote za mikono, kwa sababu mikono inaweza ikawa ni chanzo cha contamination, kuweka wadudu. Maji yanapotoka hapa yanakwenda katika mkanda, yako tayari, yameshawekewa mfuniko, ni maji ambayo ni tayari yameshakuwa package, yako filled, yako tayari kwa ajili ya matumizi. Hatua ya mwisho ni uwekaji tu wa lebo ambayo tunaiweka manually, tunaiweka kwa mkono kwa ajili ya kusambaza madukani. Kwa dunia ya sasa ambayo imekumbwa na majanga ya ukame na uharibifu wa mazingira, ni vigumu sana kupata maji kama haya, na tuna bahati sisi na tumshukuru Mungu kwa sababu hizo chemichemi bado tunazo na tuna maji ya kutosha kuzalisha kiwango kikubwa cha maji kuwahudumia Watanzania wote. Tumejidhatiti, tunaongeza miundombinu ya kisasa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania wote. TUKUYU SPRINGS Water ni kitulizo halisi cha kiu yako.
Mara baada ya uzalishaji wa maji haya kiwandani hapo, husafirishwa na magari maalum moja kwa moja na kusambazwa ili kuwafikia wateja walioko maeneo mbalimbali nchini. Hakimu Gwasupika ni ofisa masoko wa kiwanda cha TUKUYU SPRINGS Water, anaeleza.
Sisi kama wasambazaji ama wazalishaji wa maji haya tunayasambaza katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Katika eneo letu la Tukuyu ambapo kiwanda chetu ndio kipo, maji haya yanapatikana katika mawakala mbalimbali na vile vile wauzaji wadogo wadogo wa jumla ambao wako katika maeneo yetu mbalimbali hapa Tukuyu mjini. Katika eneo la Katumba kwa mfano, utaweza kuyapata kwa Manjera pale Katumba, huyo ndio msambazaji wetu mkubwa. Na vile vile hapa Tukuyu mjini ukienda kwa Huseni Shop utayapata, ukienda kwa Mabismilai utayapata, ukienda kwa GM utayapata. Na vile vile kuna wasambazaji wengine wadogo wadogo wa pembeni vile vile wanayo, kama maeneo ya Bagamoyo utayapata vile vile.
Wauzaji wa jumla na rejareja na watumiaji wa maji ya TUKUYU SPRINGS Water wa maeneo mbalimbali hawasiti kueleza namna ambavyo wamepokea ujio wa maji hayo.
Kwa majina naitwa Tumpe John Mwankenja. Kwa jina la biashara najulikana kama Mama Angela. Napatikana eneo la Katumba Tukuyu, njia panda kwenda Mwakaleli. Mimi ni wakala wa maji ya TUKUYU SPRINGS Water. Kwa kweli maji ya Tukuyu tumeyapokea vizuri, maana ni bidhaa mpya, lakini wateja wetu wameyapokea kwa uzuri kabisa, hayana shida. Na tunashukuru Mungu kwa sababu wateja wetu huwa wanatuambia maji yetu ni mazuri. Kwa hiyo tunalifurahia pia kibiashara.
Naitwa Furaha Marundi, lakini jina la biashara ni Sansiro Restaurant. Tunatumia sana maji ya Tukuyu, tumeyapokea vizuri sana. Maji yananyweka, yana ladha nzuri. Haya maji watu wanayapenda sana. Wakija tunawaelekeza wanunue maji ya Tukuyu kwa sababu ni kiwanda kipya.
Mimi naitwa Rwaga Mwakalinga. Kwa kweli maji haya maji mazuri sana, yana ladha nzuri, kwa kweli yanapendeza vizuri sana yani. Yani nakuwa na yani tamani kumaliza, yani wakati nakunywa natamani kumaliza lita yote wakati sijatua chini. Kwa kweli maji ni mazuri sana.
Naitwa Victor Mwangosi kutoka Mwakaleli. Nimeyapenda haya maji kulingana na ubora wake, na ndio maana nimeamua kununua katoni badala ya kununua maji moja, kwa sababu nimeshayatumia. Kwa hiyo nimeyaona ubora wake, na ndio maana nataka nikauze watu wayaone, na mimi ninunue maji niwapelekee kule wajue ubora wa maji haya kutoka Majinja.
Jina naitwa Suleiman Alma Salum, natokea Tukuyu mjini, maeneo ya Bagamoyo. Kwa haya maji ya Tukuyu Spring watu walivyopokea, tumepokea vizuri, na sema changamoto kwa sasa hivi iliyopo, maji watu hawajazoea, ila kwa kadri yanavyokuja katika soko lake maji yatakuwa na soko sana.
Naitwa Sofia Matayo, ni mwenyeji wa hapa Tukuyu. Nimeonja ladha ya haya maji ya TUKUYU Spring. Ladha yake ni nzuri, yanafaa kutumika.
Mzee Fredi Mwandete, mkazi wa kijiji cha Kikota, kata ya Kiwira, wilayani Rungwe, anaeleza manufaa ya kuwepo kwa kiwanda hicho na namna ambavyo kimesaidia ajira kwa vijana wengi wa maeneo hayo.
Hata kitu tunachoeleza watu, kwa sababu hawa vijana hawa kina Majinja na Benja, kile kiwanda walipoanzisha kule juzi juzi tu, wakati wanaweka jiwe la msingi kule, waliwaambia wenyeji wa kibisi wa sehemu hiyo, sema watoto wote, yeyote aliyemaliza miaka 18, umri wa miaka 18, hatutaki kumuona kijijini, wote waingie kazi hapa wote. Na ndio wametoa ruhusa hii, wote wakafanya kazi pale kiwanda kile. Na sasa maji yameanza kutoka, ila sasa bado hawajafungua kwa sababu ya ugonjwa huu. Ingalikuwa imefunguliwa tayari kazi ingalikuwa inaanza. Lakini ingawaje wanatoa, wanajaribu kutoa, lakini maji yanakwenda Dar es Salaam, yanakwenda wapi, lakini bado hawajafungua kirasmi. Vijana wote hawa kwa sababu walianza mambo mengine ya udokozi walianza. Lakini baada ya kuleta mambo haya tunaambia wote, hakuna kijana yeyote atakayekaa nyumbani. Yeyote akifika umri wa miaka 18, hata kwa msichana au akiwa mvulana, wote wapeleke kiwandani wakafanya kazi.
Na huu ndio utaratibu unaotumika wa usambazaji maji wa TUKUYU SPRINGS Water kwa wateja, kama anavyobainisha ofisa masoko Akimu Gwasupika.
Utaratibu wetu wa usambazaji uko aina kama tatu hivi.
Tunasambaza kwa kutumia madistributor ambao ni wasambazaji. Kama tulivyosema, distribution ni mtu ambaye mnampa dhamana ya kusambaza hayo maji yenu, maji yetu I mean. Kwa hiyo sasa kwa system ya madistributor, mtu mpaka anapokuwa distributor anatakiwa awe na uwezo wa kununua at least katoni 2000. Na wakati huo huo kunakuwa na kiwango ambacho tunampunguzia, naye vile vile anaweza akawauzia na wale wasambazaji wadogodogo ambao ni wholesalers, na yeye kama msambazaji mkubwa vile vile anaweza akawauzia hata wasambazaji wadogo wadogo, wauzaji wa maduka madogo madogo. Na pia vile vile tuna system ya kuuza maji yetu kwa kutumia route sale. Route sale huwa tunauza maji haya kwa kusambaza wenyewe kwa magari yetu.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.